Leo tunaongelea mambo ya infertility au ugumba au saa ingine inaonekana kama utasa. Ni kitu ambacho kina wasumbua watu wengi sana kwenye sehemu nyingi sana, na kitu ambacho hatuongelei sana. Unajua sisi watu wa nyumbani tunakuwa ni vitu vya siri. Watu wengine wanaona kwamba ni mkono wa mtu au kuna kitu anachokifanya, lakini kutoongelea ni part of the problem. Not talking about the problem is part of the problem. Haya, so nisema tuongelee kitu cha kwanza. Je, infertility ni nini? Kwa kweli infertility au ugumba ni kupata matatizo kupata ujauzito wakati kwa watu wanakuwa wanajaribu kupata ujauzito. Kama wewe ni mtu ambaye ni chini ya miaka 35, ni kama umejaribu kupata mtoto kwa zaidi ya miaka 2 na umeshindikana, na kama wewe una umri wa zaidi ya miaka 35, ni kwa sababu ni kama umejaribu kupata mtoto zaidi ya mwaka mmoja. There is primary and secondary, au wanakuambia ile ukunga wa msingi au wa sekondari. Ule wa msingi ni wale watu ambao hawajawahi kuwa na watoto kabisa, na wale ambao wa sekondari ni wameshapata ujauzito lakini baadaye wanapata shida kupata ujauzito wa pili au unaofuatia, hata kama ni watatu au wanne. Najua kwamba watu wengi you spend all your life ukiwa mtoto mdogo unaambiwa lazima usipate mimba, au kama ni vijana wetu wanaambiwa lazima mtoto wa mtu usimpe mtoto wa mtu mimba. Lakini ukishakuwa wakati uko tayari kupata mtoto, saa ingine inakuwa ni vigumu sana kupata mtoto. Na hiyo kitu ambacho inakuwa saa ingine inaleta matatizo kwenye ndoa za watu, hata kwa saa ingine pia kuna wale mama mkwe na baba mkwe na watu wa familia nyingine, inakuwa matatizo makubwa sana. Na pia watu wanakuwa wanaongelea, wanasema huyu mtu ni tasa. Sana sana wakina mama ndio wanakuwa wanalaumiwa mno kutopata mtoto. Kwa hiyo nikasema tuongelee kwamba kutopata mtoto au utasa wa msingi una vitu ambavyo vinatokea kwa sababu ya wanawake na kuna matatizo ya pia wanaume. Na mara nyingi sana matatizo yake zaidi ya asilimia 33 wanasema ni unexplained au hatuwezi kujua ni kwa nini. Hicho ni kile watu ambao tunaweza kukwambia ni mkono wa mtu huo. Lakini sio kila kitu ni mkono wa mtu, ni kwa ni sio muda wako au haya saa ingine tu haitokei. Kuna hizo nyingine za kromosomo au wengine kromosomo ni ile seli ambayo inakujenga mtu haiko sawa, au kuna seli nyingi au kuna matatizo ambayo yanafanya unakuwa unashindwa kupata ujauzito. Kwa wanaume matatizo kama sickle cell, cystic fibrosis inakuwa na matatizo, au kuna matatizo mengine kama vile wanaongelea watu. Kitu kingine kuongelea ni kuhusu kama mtu amefanyia operation zamani au wanakuwa na matatizo kama trauma au wameumia zamani. Wanawake matatizo ambayo yanatokea sana ni wanakuambia infection na endometriosis, ambayo ina infection ni wakiwa wanapata magonjwa, tatizo la magonjwa haya ya wanakuambia STI, vitu kama chlamydia na gonorrhea na endometriosis, ambayo ni magonjwa. Hivyo vitu vitatu vinatoa matatizo kwa sababu vinafanya kule kwenye sehemu ya pelvis inaganda, kwa ile mirija ambayo inatakiwa kupokea mayai inakuwa inanatanata, na saa ingine wanakuwa pia kunakuwa na usaha kwenye hiyo sehemu, au inakuwa inavimba na maji. Hiyo pia inafanya kwamba lile yai halipokelewi na ile mirija, kwa kama haitapokelewa na ile mirija halitakuwa tayari kupata ile sperm au kupokea sperm. Kitu kingine ambacho wanawake wengi ambacho nacho tunaongelea ni PCOS, na PCOS ni magonjwa ambao kwa kweli kwa watu ambao ni Waafrika na watu ambao ni watu wa India au Asia wana matatizo, wanakuwa na wana matatizo. Hii ni tatizo ambalo linaleta watu wanakuwa na unene fulani hivi, wanakuwa na matatizo ya kutopata siku zao mara nyingi. Mayai yao wanakuwa hayatoi yale haya machua, atoe mayai vizuri. So they have less periods or no periods. Hii ni tatizo ambalo ni kubwa sana kwa wanawake ambao Mara nyingi baadaye wanakuwa wanajua. Kitu kingine ambapo tunaongea ni ile nimeshaongelea premature ovarian failure, ile kuisha kwa siku zako kabla ya muda wako, na vitu vingine kama surgical na traumatic causes. Kwa wale wanawake ambao wamefanyiwa operation, wanatakiwa wamefanyiwa operation ya ilikuwa na cyst au uvimbe kwenye mayai, au saa ingine wanakuwa na fibroids kubwa ambao saa ingine ile operation inafanya matatizo. Hivi vyote vinachangia kutopata watoto. Lakini kitu kikubwa kuliko chote, kama nilivyoanzia kusema, ni hatujui, unexplained. Male factors again, kitu cha kimuhimu sana, hatujui, unexplained. Lakini pia vitu vingine kama trauma au surgery, au hata infection, kwa sababu infection pia inaweza kuleta urethritis au matatizo ya ile njia ya kutoa, inaleta usaha na inavimba. Au watu wengine wanakuwa na watoto wengine hawajawaambia wake zao, lakini wamefanya vasectomy ili ni kuziba ile mirija ya kupokea sperm. Au saa ingine kama kwa watoto wadogo, kama watoto wadogo sana wa kiume wanakuwa na kitu kinaitwa kunakuwa torsion ya kwenye testicle, na hiyo testicle ikiwa torted saa ingine inakufa kabisa. Of course tumeongelea chromosomal, kuna matatizo mengi ambayo yanakuwa yale ya kutoka kwenye seli ambayo yanafanya watu hawawezi. Na saa ingine wanaume wanakuwa wanameza dawa ambazo hizo dawa zinafanya vitu viwili. Kwanza inapunguza zile sperm count au namba ya sperm, na pia inaweza kufanya kwa inapunguza ile hamu ya kufanya kitendo la ndoa au erectile dysfunction. Na saa ingine watu wengine wanatumia supplements kama steroids ili kujenga misuli. Hii yote pia inafanya inapungua sperm, namba ya sperm inapungua. Kwa hiyo watu ukiwa matatizo ya kupata ujauzito, kitu cha kwanza lazima wafanye uchunguzi. Na kitu cha muhimu sana kupima damu. Unapopima damu unaona kama vile zile hormones ziko sawa. Kwa hiyo unaangalia zile level kama TSH au LH. Na kwa wanaume unaangalia testosterone, hata wanawake ambao wana PCOS wanaangalia testosterone pia, wana kama zinafanya kazi. Kingine ambacho wanaangalia, wanasema kitu cha muhimu ni day 21 au siku ya 21 ya progesterone. Hii kwa wanawake inaonekana kama wanawake kama ametoa lile yai, kama ile namba ya progesterone, ile kipimo ni kiko sawa, na inaonekana kama vile alitoa lile yai wakati unapotakiwa. Pia wanawake wanafanyiwa scan ya ultrasound ili kuona kama vile vitu vya ndani viko vinafanya sawa. Kwa hiyo kile kizazi kiko, ile mirija ipo na yale mayai yanafanya kazi. Kwa sababu kuna wanawake wengine ambao wanazaliwa na kutokana na jinsi vitu vilivyotengeza mwanzoni kunakuwa hakuna njia ya kizazi kutoka nje. Kwa hiyo wanakuwa wengine wanakuwa hamna tundu, ile njia ya kizazi hamna, na wao saa ingine wanakuwa pia wanakuwa hawawezi kuwa na kizazi kabisa, lakini bado wana mayai. Kwa lazima ujue kwamba vile vitu vyote vitatu viko ili ujue kwamba vinafanya kazi. Na kwa wanaume wanatakiwa wafanye semen analysis. Kwa hiyo wanakuwa kama kikontainer hivi, anatoa ile semen, inapelekwa kwenye maabara, wanaangalia kwamba zile sperm ziko sawa, ziko ngapi, ngapi ziko kwenye normal form au ziko kawaida, ngapi zinaweza kukimbia na zina nguvu za kukimbia. Hii yote inakuwa ni ripoti ili kujua tunafanya nini. Tatizo ni kwamba matibabu yanategemea nini ni tatizo limefanya watu wapate shida kupata ujauzito. Kitu ambacho ujue kwamba kitu ambacho hakieleweki kwa nini hujapata ujauzito, kwa mfano wanakuambia unexplained, mara nyingi then madaktari wengi ambao wanafanya kwenye hii haja ya fertility watakwambia kwamba njia ya kufanya ni ku reduce stress, ya kupunguza zile stress. Huwa unafanya matendo la ndoa mara 2 kwa 3 kwa wiki, upunguze uzito, ufanye mazoezi. Kwa wanawake ambao wale folic acid na vitamin D, hivi vyote visaidie. Lakini kama haitawezekana, mara nyingi wana recommend IVF au mimba ya kupandisha.
Watu ambao wana matatizo ya kutopata hedhi kama ambao wana PCOS, wao wanatakiwa kupata kitu kinaitwa ovulation induction, kitu ambacho kinasaidia wao yale mayai yao ya machue na kutoa yai kila mwezi. Kwa wanakuwa wanapewa hormones ambazo zinasaidia, au saa ingine pia wanakuwa wanapewa metformin. Metformin inafanya watu ambao wana PCOS waweze kupunguza uzito, waweze kuwa wanakwambia insulin resistant, ile insulin yao iweze kufanya kazi vizuri, na hii yote inapunguza ile estrogen kwenye sehemu nyingine zaidi ambayo inapotakiwa. Kwa hiyo inasaidia wao mayai yao waweze kumachua. Kwa mfano kama wakiwa na matatizo kama endometriosis au kama zamani walipata matatizo ya magonjwa ambao yalileta usaha kwenye sehemu za zile mirija kuvimba, saa ingine wanabidi wanafanyiwa operation ili mirija ifunguliwe tena. Saa ingine hii inakuwa ni vigumu zaidi, lakini iko ni kitu ambao wanafanyiwa. Na vyote vikishindikana, saa ingine kama ni mirija haifanyi kazi hata kidogo, kitu ambacho wanafanyaje saa ingine ni kuziba ile mirija kabisa ili watengeneze wa prepare yule mama afanyiwe mimba ya kupandishwa. Na mimba inapandishwa kwa njia mbili, kitu kinaitwa IVF, ambayo ile unachukua sperm ambayo imeshasafishwa na yai inakuwa inatengenezwa nje kwenye maabara, ikishatengenezwa mpaka ikapita kwenye stage au inaitwa embryo, so hiyo ni day 5, inapandishwa kwenye kizazi cha yule mama. Kitu kingine ambacho wanakifanyaga saa ingine inaitwa ICSI, na ICSI ni tofauti yake ni kwamba wanachukua ile sperm, wanaisafisha, wanafanya zile sperm ambazo ziko imara kuliko zote, wanampa yule mama, wanazi-inject kwenye njia ya kizazi kwa yule mama. Kwa hiyo inategemea yule mama kama vile ana mirija ambao zile mayai yanaweza ikafika pale. Saa ingine kama ikishindikana vyote, kina kitu surrogacy. Na surrogacy ni kitu ambacho mwanamke mwingine anapandishwa mimba ya mwanamke mwingine. Saa ingine yule surrogacy anaweza kuwa anatumia kizazi chake na mayai yake kabisa, au saa ingine yule surrogacy anatumia mayai ya yule mama ambaye anambebea ujauzito na sperm ya yule baba ambao ni mtoto wao, au saa nyingine inatokea kwamba hamna mtu ambaye, kwa sababu yule mama amekuwa siku zake za hedhi zimeisha mapema na yale mayai hana, saa ingine anaweza akapewa mayai na mwanamke mwingine na mtoto anakuwa na yule mwanaume wake au partner wake. Tunajua kuna matatizo mengi sana ambao inafanya watu wasiweze kuwa na access au wasiweze kuwa kuweza kufanya hivi vitu ambavyo tumeongelea. Kitu cha kwanza, tunajua wanawake sana wanasumbuliwa mno, wanakuwa wao wanaambiwa kwamba wao ni kitu cha muhimu sana na kwamba matatizo yote ambayo yanatokana na kutopata ujauzito ni kwa ajili yao. Ukweli ni kwamba wanakuambia 33% ni ya mwanamke, 33% ni kwa ajili ya mwanaume na 33% hatujui. Kwa kila kwenye mahusiano wote, yule mwanaume na mwanamke wao wote wanaweza kuwa ni matatizo yao ambao wanafanya wasiweze kupata ujauzito, au saa ingine hatuwezi kujua. Kitu ambacho kingine ambacho hatuwezi kupata especially kwenye nchi zetu za Kiafrika ni resources. Watu wengi hawana uwezo na pia hatuna wale wataalamu ambao wanaweza kutupa hizo resources, kwa sababu unatakiwa uwe na mtaalamu ambao anaweza kupandisha mimba, unatakiwa uwe na mtaalamu ambaye anaweza kufanya kazi ya maabara kuangalia zile sperm na ile semen. Unatakiwa uwe na mtaalamu ambao anaweza kufanya zile ultrasound kujua anapima nini. Unatakiwa kuwa na mtaalamu ambaye anaweza kufuatilia ile ujauzito baada ya hapo, kwa sababu ujauzito ambao wa kupandishwa wanakuwa wanasema ni riski au una matatizo mengi zaidi. Na cha mwisho ni kwa kweli ni hali ya kifedha. Lazima vitu ambavyo vitu vya kutopata ujauzito vina na kupandikishwa ndio vinakuwa na cost. Ni watu ambao hawana uwezo huo hawatoweza kulipia. Kwa hiyo hiyo pia inaleta matatizo sana nyumbani, na saa ingine inaleta kama ndoa zinavunjika.
Premature ovarian failure, nimesema niongelee kidogo kwa sababu tulikuwa tunaongelea juzi juzi. Tunajua kwamba hii inatokana na watu ambao wanaishiwa na siku zao za hedhi kabla ya umri wa miaka 40. Na tatizo kubwa ni kwamba kwa mfano ikiwa ni mwanamke ambaye bado ni mdogo sana na hajapata watoto, hii inafanya anakuwa tasa. Lakini umuhimu ni kwamba hata kama yeye alikuwa hataki kuwa na watoto, umuhimu lazima tu kwamba tujue kwamba kuishiwa kwa hedhi kabla ya umri wake kuna matatizo. Matatizo na kwa mfano kwa mifupa inaweza ikawa ikadhoofika, na pia anakuwa na risk ya kuwa na matatizo mengine ya moyo au magonjwa ya moyo au saa ingine pia na magonjwa ya mshinikizo wa damu. Kwa hiyo ni lazima sana kama yeye ameishiwa zile hedhi zake na amepata ile diagnosis kwamba yeye amekuwa premature ovarian failure, lazima hapewe hata hormone replacement ili kujua kumpatia ile uamilifu na pia kumpatia protection kuhusu haya matatizo ambayo yanaweza kutokea. Kama yule mama bado angependelea kuwa mjamzito, yeye anaweza pia kubeba mimba yenyewe, lakini kwa sababu yeye atakuwa hana mayai, itabidi ahitaji mwanamke mwingine adonate, ampe mayai. Akisha na itakuwa IVF, alafu ile mimba itapandikishwa kwake yeye akiwa anapewa hormone ambazo zina support ile ujauzito. Haya, kama mna maswali yoyote ningependelea kuyajibu. Hii ni kama summary, kwa hiyo hatakuwa na haina vitu vingi sana, lakini najua watakuwa na maswali mengi sana. Kama wana maswali please tafadhali tuulizane. Asanteni.
Asante sana daktari, nafikiri umetoa muktasari mzuri sana kuhusu swala hili la ugumba. Jamani, maswali? Hakuna maswali kwenye chati mpaka sasa hivi. Mi naomba nianze kuuliza swali. So, katika sababu mojawapo umezungumzia kuhusu operation. Kuna operation maalum ambazo zinachangia zaidi kuliko operation za sehemu zingine za mwili, labda sehemu za eneo la uzazi au hata operation nyingine zozote ambazo zinachangia kuleta ile tatizo?
Kitu ambacho kinaleta matatizo mengi, so kuna vitu viwili, operation ambazo wanawake wengi wanafanya nyumbani, kwa mfano kama Afrika ni operation za fibroids. Sasa ingine ama fibroids yanakuwa makubwa sana. Na ama fibroids yakiwa makubwa, saa ingine inachotokea watu kufanyia operation, vile vitu ambavyo havihusiki vinaweza kaa vikaharibiwa pia. Kwa hiyo kama zile yale mayai au ile mirija.
Okay. I see. Hiyo asante sana kwa hilo. Alafu na hizi injuries au maumivu ni maeneo hayo hayo au kuna maeneo mengine ya mwili yanaweza kama amepata maumivu ya aina fulani ambayo nayo yakachangia katika hili tatizo?
Sasa kwa sababu kitu cha kwanza unajua kwamba brain au ubongo una control mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye mambo ya ovary na pia mambo ya testicles kwenye ile ya kutokea sperm. Kwa mfano mtu akiwa na injury kwenye ubongo pia inaweza kana ikaleta matatizo kwamba asiwe anaweza kupata siku zake au anaweza kaa hawezi kutengeneza sperm kwa sababu kuna maumivu hayo. Kitu kingine ambacho kinaweza kutokea ni kwamba wanaume particularly ambao wanafanya michezo, anaweza kawa alipigwa na mpira kwenye testicles ikavimba, unaona zikatoka damu, lakini hawezi kujua mpaka baadaye. Unaona, so
Kwa hiyo ina maana basi mtu akienda kumwona daktari kwa tatizo hili, pamoja na kujua kwamba tatizo liko eneo gani, baadhi ya maswali ambayo yanatakiwa yajibiwe ni pamoja na maswali yanayohusiana na vitu vyote hivi, kama ulivyosema, inawezekana mpira umempiga mtu mahali au ana matatizo ya ubongo au sehemu zingine zote, sio? Maanake sasa mara Okay, sawa.
Kabisa. Kitu kingine kwa wale wanawake ambao wameshapata mtoto mmoja, kitu ambacho kinatokea saa nyingine wakiwa wamejifungua wakatoka damu nyingi sana, wakiwa kama wakipata postpartum hemorrhage, wakiwa wametoka na damu nyingi sana wakati wa kujifungua, kuna gland au kuna sehemu kwenye ubongo wanaita pituitary.
Ndio.
Hiyo saa ingine inaweza kawa ile blood flow kwenye pituitary ikawa imeharibika, kwa wanapata kitu kinaitwa Sheehan syndrome. Kwa hiyo ile kama akiwa ameshapata ile wanakwambia ile secondary infertility, lazima uone kwamba hiyo ni kama hilo ni tatizo pia.
Ndio. Kwa hiyo ina maana basi katika vipimo ambavyo vinatakiwa vile vile vifanyike kwa mtu mwenye ugumba ni pamoja na kuangalia hizo pituitary hormones, sio?
Ndio, ndo
Zitatoa jibu lolote au?
sio ndo wakiwa zile damu watu wanaangalia wakipima damu wanaangalia zile hormones za pituitary, ndo kama hiyo FSH na inaitwa follicle stimulating hormone au luteinizing hormone, wanaangaliaga hizo, na saa ingine pia wanaangalia hormone nyingine ambazo zinakuwa involved ambazo zinatoka kwenye pituitary.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Okay, sawa sawa. Kingine nilichotaka kuuliza vile vile, nafikiri ulizungumzia kuhusu kuna baadhi ya dawa nazo zinachangia. Kuna makundi maalum ya dawa ambazo labda ulikuwa unazungumzia au ni dawa za namna gani hasa ambazo zinaweza zikachangia kuhusu ile tatizo?
So dawa ambazo zinachangia sana, so nategemea ni vipi kwa dawa ni mara nyingi inakuwa ni wanaume. Kwa wanawake ni wanakuwa wanatumia dawa za kuzuia ujauzito, kama anakuwa yeye hajui. Kwa instance, wale wanawake ambao wanasangia wanakuwa na matatizo ya kuwa na hedhi ambazo zinakuwa ni nzito sana, wanaweza akamwona daktari akapewa dawa za kuzuia zile hedhi zisiwe nzito, lakini mara nyingi hizo dawa zinakuwa ni hormones, zinakuwa zinaweza kuzuia pia ujauzito.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa wanaume mara nyingi inatokea na vitu kama ambao steroids. Steroids ni mbaya sana, zile ambazo wanazi inject, kwa sababu zile
Hasa.
zinafanya matatizo sana. Hicho cha kwanza. Cha pili ni matatizo watu ambao wanakuwa na damu, kuna dawa za kama antidepressants. Hizi zinafanya watu wanakuwa wanashindwa kufanya lile tendo la ndoa, wanakuwa hamna hamu.
Ndio. Ndio.
Vitu kama wanakuambia Prozac au vitu kama hivyo vinaleta matatizo, au dawa zote ambazo kwa watu ambao wanakuwa kwenye magonjwa ya matatizo ya akili.
Ndio. Sasa unanishtaki daktari, maanake mimi ndio naziandika hizo. Utanitafutia ugomvi.
So hivyo zinasaidia kwa sababu umuhimu ni kwamba lazima mtu uwe kwenye afya nzuri, mental health yako lazima iwe nzuri, kwa sababu kuwa na watoto sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa.
Najua. Ndio. Ndio.
Na saa ingine ni balance, ni ile balance, na kuna na lazima wanaongea na psychiatrist ambao wanaongea naye vitu ambavyo vinaweza kubalance, ili kuna wale ambao wanawajua kina baba ambao wanakuwa kwenye pathway ya kufanya treatment, wana saa ingine wana negotiate, yani wana reduce for a little while ile ambayo ile boost sperm count au i boost something, ile drive for 3 months, alafu ukishamaliza wanarudi kwenye ile dozi yao ya kawaida.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Kwa hiyo basi nafikiri sasa hapa ndo pale ambapo kwenye masuala ya afya ya akili kuna wale wataalamu wa perinatal clinic ambao hao ukishapata tu ujauzito nafikiri watu wanapelekwa kule. Kwa hiyo katika vitu ambavyo huwa wanaangalia ni kuangalia uko kwenye dawa gani, na kwa wachache ambao nimeshakutana nao ambao wako kwenye timu yetu wanaambiwa kabisa inabidi labda kuna baadhi ya dawa walizonazo wabidi wabadilishe au waache kwanza kwa muda kama ulivyosema, alafu mambo yakishakaa sawasawa watajua sasa ipi iko safe, kwa sababu kila stage ya ujauzito ina nani hii, ina nani yake, Ehe, ina matatizo yake na dawa zake zinaweza zikabidi zibadilike vile vile.
Kabisa. Na matatizo yake.
Kwa hiyo kama ni mtu anayetafuta ujauzito na ana matatizo kama hayo, ni sawa kabisa, inabidi awaone hao wataalam, maanake kama unavyosema afya ya akili nayo ni muhimu. Kwa hiyo unaweza ukatibu tatizo moja alafu ukaleta tatizo la pili usipokuwa mwangalifu.
Afya ya akili ni muhimu sana. Kabisa. Kabisa.
Ngoja nione kama kuna maswali kwenye chat. Ya Gideon ameongezea hapa, akawa anasema na yeye ana wagonjwa wake kwenye clinic ambao wana hiyo Sheehan syndrome. Alafu anasema hizi anabolic steroid kama ulivyosema inasaidia zaidi kuleta nini hiyo the effect iko kwenye gonads, hiyo ya secondary hypogonadism, alafu na infertility. Wengi wameshukuru sana kwa topic hii, wanasema imeeleza vitu vizuri sana, lakini hamna swali lingine. Naona wengine, Hamza naye naona anaingia saa hizi, sijakuta swali lingine. Ngoja nione kama niko na maswali mengine hapa.
Hapana, sina maswali mengine hapa. Jamani, maswali. Nani ana maswali mengine?
Kitu kingine ambacho sijaongelea kwa sana kwenye hichi, kuna kitu ambacho watu wanaongelea inaitwa recurrent miscarriages. Ni wale wanawake ambao wanaweza kupata ujauzito lakini ile mimba inatoka kabla muda, mapema mno. Sasa kwa wale kwa kina mama saa ingine inakuwa ni tofauti, wanakuwa na matatizo ambayo yanafanya wao inakuwa ni kutoka mimba ni kitu ambacho kinatokea mara nyingi. Kitu cha muhimu ni kufanya baada ya ile mimba kutoa, kufanya testi na kuona kama kuna matatizo mengine. Saa ingine kwa kuwa na uvimbe kama fibroids inafanya matatizo kwamba ile mimba ikishakuwa kiasi fulani haina sehemu ya kukaa vizuri kule ndani ya kizazi. So fibroids ambazo ziko kwenye kizazi saa ingine zinakuwa na matatizo sana. Kitu kingine ambacho kinatokea ni wale wanawake ambao wana magonjwa ambao inafanya kwamba wanakuwa na tendency kwamba damu yao inaganda zaidi ya wengine.
Ndio.
Kwa hiyo hao mara nyingi inachotokea ni kwamba wakiwa na tatizo lolote, ile mimba ikishatokea, zile wakishaanza kutengeneza vile vitu vile vinjia vya damu kidogo kidogo kwa ajili ya placenta au kwa ajili ya mtoto, vinakuwa na clots. Ikishakuwa na clot, ile mimba inaanza inakuwa haiendelei tena. Kwa hiyo lazima uangalie.
Inakosa nani, blood supply.
Kwa sababu hawa watu ni tofauti, wanakuwa kumanage tatizo lao wanakuwa ni tofauti na wale ambao matatizo yanakuwa ni ya fibroid. Kwa mfano, kama ni fibroid ni tatizo kubwa, kwa sababu fibroid sio tatizo tu la kidogo, unategemea ile fibroid liko wapi. Likiwa kwenye ile sehemu ya kizazi ambayo mtoto ile mimba inaweza kutunga, inafanya ile mimba inakuwa haitungi vizuri, haikai vizuri kwenye hiyo sehemu.
Okay. Sasa na swali lingine, kama in terms of orodha ya vipimo au mtu anapogundua kwamba ana hili tatizo, utaorodhesha kivipi, aanzie wapi? Maanake unajua tena utaratibu wa kumwona daktari nyumbani unaanzia nani hii ni level ya wilaya, eh? I think wilaya, mkoa, alafu ehe.
Wilaya.
Kwa hiyo sasa likigundulika kule wilayani katika level hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikaanza kufanyika pale, alafu ndo wanaendelea kusogezwa mbele kupitia mkoa mpaka nani hii referral hospital, au inakuwaje?
I think kitu cha muhimu sana kuliko chochote, kama mtu yeye anasema kwamba yeye ana mahusiano na mwenzake na wanafanya tendo la ndoa mara mbili kwa mara tatu kwa wiki na yeye anapata siku zake, lakini wanaona wanapata shida ya kupata ujauzito, ni kutoa damu, kitu ndio cha kwanza kufanya, sababu kutoa damu ni
Haya, kabla hujaendelea, hiyo damu ipi sasa? Maanake kuna damu nyingi za kutoa, ukiuliza kuna listi nyingi, kuna zile damu zinazojulikana za kawaida, lakini hii specifically, kwa sababu nauliza hivyo kwa sababu gani? Kuna kwa ambao wanasikiliza wanajua akaulizie nini, akiandikiwa pale anajua anaandikiwa kipimo cha namna gani, alafu yeye anajua huko mbele ya safari, hata akiulizwa kule walifanya nini, kama hana zile taarifa wakati huo, anaweza kuambia bwana, nilifanya damu hii, kwa nini unarudia? Umenielewa eh? Ehe.
So kwa watu wa namna hiyo, kitu cha kupima damu ni wanapima, wanakuambia kitu cha kawaida. So na nitaziandika kwenye message ni HbA1c ambao wanaangalia ile ni test ya diabetes,
Itasaidia sana ya. Ndio.
Wanaangalia LH na FSH. Akati anapima hizo damu lazima aseme ni siku ngapi kwenye ile mzunguko wake wa hedhi ni siku ya ngapi, kwa sababu asiposema hizi namba hazina matatizo.
Hazina, okay.
Anaangalia prolactin kwa sababu saa ingine watu wanakuwa na uvimbe mdogo kwenye sehemu ya ubongo ambao wanaweza kufanya prolactin inakuwa juu sana, na prolactin ikiwa juu sana inafanya ule mzunguko wa hedhi unakuwa unabadilika. Okay. Ni kitu kingine waangalie, lazima waangalie thyroid.
Ndio.
Okay? Kwa sababu thyroid ni kitu ambacho kina control metabolism, lakini kina control vitu vingine sana. Kama metabolism yako sio nzuri, inakuwa na matatizo. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo ningependelea haangalie kwanza.
Okay.
Kuangalia kwa wanaume lazima angalie testosterone.
Okay.
Okay.
Sababu iko ni cha muhimu zaidi.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo akishafanya hivyo, kwa sababu damu ni rahisi kuliko kupata vipimo vya ultrasound.
Okay. Ndio. Mm.
Kwa kupima damu unasubiri kama hivyo viko salama, unafanya ile ultrasound.
Mhm. Mhm.
Na kama ultrasound niko salama, haina tatizo lingine lolote, lakini anataka kuona nini kinachoendelea, then hapo ndo wengine wanaweza kuwa wakapewa wakawa referral kwenye mkoa au hata kwenye tertiary kama Muhimbili au sehemu nyingine.
Ndio. Mhm. Mm. Okay.
Kwa naona kuna swali anasema hii azoospermia in male, what is the male role of clomiphene?
Sawa sawa kabisa. Ndio. Mm.
There is no role.
Mm. Okay.
Yeah, there's kwa wanaume tatizo kwa sababu azoospermia ni basically lack of sperm.
Mm. Mm.
Kwa lack of sperm, it's a complete, it has to go back to why.
Yani hazitengenezwi kabisa, yani hakuna kitu.
Yeah, so yeah, haina kitu. Na matatizo kama mtu hawezi kutengeneza sperm kabisa, watu ambao wanavyofanyaga, kitu cha kwanza, kama hawezi kutoa sperm, hamna sperm kwenye semen, yule urologist atafanya scan na zile, atafanya scan kwenye testicles kuona kama vile yale zile testicles na vitu ambavyo wamefanya, and then watatumia sindano, wata try and aspirate directly from, yeah.
Okay. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Aha. Ndio. Chochote kilichoko. Okay. Ehe, okay.
Alafu wataangalia kama mfano kama wakitumia sindano wakaona hamna chochote kinachotokea kwenye nani hii,
Mm. Kwa hiyo hii ni microscopy au inakuwa ni wanaangalia okay na microscope.
yeah.
Okay. Mhm.
Kwa mfano kama hamna chochote kwenye kinachotoka kwenye ile testicles, hata akifanya needle, then kunakuwa na tatizo.
Eh.
Kitu cha kwanza ambacho wanafanya, lazima saa ingine wanachukua biopsy ya ile testicle, lakini vitu vingine ambavyo vinaweza kutokea ni kama nilivyoongelea chromosomal.
Mm. Okay.
Kuna matatizo ambao watu wanakuwa nayo ambao part of that hawatengenezi, au saa ingine wanakuwa hawana mirija ambayo inatoka kwenye testicles kuungana kwenye njia ya kutoa kwa mwanaume.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima waangalie ni kitu gani, au saa nyingine anakuwa kuna chromosomes ambao akiwa mwanaume akiwa nazo kama XXY anakuwa hatengenezi sperm.
Ah, okay. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo lazima uangalie ni cause ni nini.
Sawa kabisa. Mm. Yote. Mm.
Watu wengine kama yeye tatizo ni kwamba hatengenezi sperm kwa sababu kuna tatizo kwenye ubongo, then you'll have to treat tatizo la kwenye ubongo kwanza, kuona kama litatoka.
Mm. Mm. Tatizo kwenye ubongo kwanza. Okay. Mm.
Clomiphene haina role, lakini kuna vingine ambavyo vinaweza kuna role zake.
Mm.
Kuna dawa nyingine ambazo zina stimulate, lakini clomiphene not one of them.
Testicles, lakini clomiphene haipo, sio moja wapo ya dawa ambazo zitasaidia chochote.
No.
Mm. Ah, asante sana. Sioni swali lingine hapa. Jamani, maswali? Mm. Hamna maswali kwenye chat.
Hamna maswali.
Kuna mwingine ambaye anataka kuuliza? Unaweza uka unmute yourself ukauliza swali. Sawa sawa. Basi kama hamna maswali, naona tumalize, au unasemaje daktari?
Sawa, tutafunga. Kwa wale ambao hawakuwepo kuanzia mwanzoni,
Ndio. Mm.
tutaweka hii video baadaye kwenye channel ya Tuheda. Itakuwa na maswali ambao sijui kama hajajibu, ana maswali mengine yote itakuwa kwenye hiyo.
Ndio.
Na kama watu wengine matatizo yote aulize tu kwenye Tuheda, kwenye YouTube channel Tuheda, ambao tutasaidia.
Sawa kabisa. Ndio. Mm. Alafu tutajibiwa. Sawa sawa kabisa. Jamani, asanteni sana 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 kwa kuhudhuria mada yetu ya leo. Asante sana daktari.
Ila asante.
Kabisa, taarifa ulizotupa hizi zimesaidia sana, na natumaini katika kujibu haya maswali tumeongeza ujuzi zaidi kwa wale wote ambao wamekaa wanakusikiliza. Asanteni sana na jioni njema au usiku mwema.
Asante sana, jioni njema.